Abdullahi Yusuf. Kwa hizi mada 10 nitaongea mada moja tu peke yake na niende nikae chini. Mimi nitaanza kwa hii mambo ya Honorable Raila Amolo Odinga akienda AU. Kitu ya kwanza, tunapenda Raila Amolo Odinga. Sisi kama wa Afrika tunapenda Raila Amolo Odinga. Lakini hii kala ingine mzungu itaki Raila Amolo Odinga. Wazungu wataki Raila.
Na Warabu.
Ukweli yenye iko, wazungu wataki Raila Amolo Odinga.
Na Warabu.
Hao ndio waliweka William Samoei Ruto kwa kiti. Na mimi saa hii maini yangu napiga dup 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 dup. Mimi Raila akiingia nitaambia Mungu asante. Kwa sababu bado niko 50-50. Wazungu hawajakufa, bado wako. Na wazungu wanajua Honorable Raila Amolo Odinga ni mwenye anaona mbele. Wanajua Raila Amolo Odinga akiwa president ya Kenya tutaungana.
Baba Mtakatifu.
Tutaungana. Hao ni wazungu wataki. Hao ni wataki Raila Amolo Odinga akuwe president ya Kenya.
Na tunaomba, unajua akiingia
So saa hii imefika, tutakusana wewe.
ataunganisha Afrika.
Mr. Speaker, protect me.
Welikoda bwana. Welikoda bwana.
Mr. Speaker, hii kitu naongea ni kitu ya maana. Punguza.
Ang'o bwana? Ah, dong nitie gima watimo kae.
So
Koluong na boys in ba boys.
imefika wakati tunasema leo, in case of Raila Amolo Odinga aibiwe AU, wazungu wote wahame Kenya.
In ba boys mali.
Wahame Kenya. Hao ni wataki Raila Amolo Odinga.
Hata wale wanakuja sherehe
Na wanajua vizuri Raila Amolo Odinga akuwa president ya mapresident, kitu ya kwanza, hakuna vitu zetu zinatoka nje zikienda Amerika. Hakuna.
kama samaki inaenda huko.
Hiyo ndio vitu Raila Amolo Odinga na anaangalia Afrika. Na watu wazungu wataki. Wazungu wataki hiyo.
Hawataki kushindwa.
So tunaomba Mungu. Tunaomba Mungu. Raila Amolo Odinga baba.
Unpeni.
Raila Amolo Odinga baba.
Unpeni.
Tunaomba. Na sasa kila mtu aombe Raila Amolo Odinga apate hiyo kitu. Raila kuwa president ya AU. Hakuna mtu hata mmoja atateseka, hakuna. Hakuna.
Hata Wakikuyu watakuwa wanakuja kuomba chakula.
Raila si mtu wa kupimwa akili. Raila ni mtu anaona mbele. So Raila Amolo Odinga baba, angalia wenye kukando wako sahi baba.
Unpeni. Unpeni.
Wengine si watu wazuri, watakusaliti.
Kama penye Mudavadi alimsaliti.
Chukua Raila Amolo Odinga, chukua mtu hana kitu. Jua wabunge tulichagua, kitu ya kwanza. Sasa hivi wana support William Samoei na watu wao wanateseka. Unapata mbunge anasema William Samoei Ruto aende miaka 25 years. Na kuna watu mamilioni wenye alimpigia kura yenye naumia.
Na mbuga ako na prostate cancer.
Angalia, angalia msara yake. Wacha nitakupiga ngumi wewe. Kuna wabunge wengine waangalie wenye walipigia kura, wanaangalia matumbo zao. Watu wanateseka na waoni. Hawa wakienda mahali wanasifu William Samoei Ruto na watu wanalala njaa. Wewe mbunge, wewe ni mtu mmoja.
Na ulichaguliwa na wananchi.
Ulichaguliwa na watu milioni na mamilioni, hao ni watu wanateseka saa hii. Uoni bado unapanua mdomo penye watu wako.
Anang'eke ng'eke.
Ati Ruto aende afanye akwe kwa kiti
Anang'efe ng'efe huko bado.
25 years. Kenya itakuwa wapi? Kenya itakuwa wapi? Mada nyingine, hakuna mtu yoyote anaweza itisha maandamano hii Kenya.
Kama sio Raila Amolo Odinga, hakuna. Hiyo ni ndoto. Hakuna. Raila akisema kesho ni maandamano, akisema tu kesho ni maandamano, upende usipende, utaenda.
Ama kesho kutwa, ama kesho kutwa, ama kesho kutwa, kesho kutwa.
Na itakuwa ni holiday. Hata Ruto anajua. Raila akisema
Hata tumemisi maandamano,
so hii mambo ya kutuambia ati tuende, hatuwezi enda maandamano kama Raila Amolo Odinga hajasema. Hakuna. Mtu akisema tuende maandamano tunaweza enda, ni Raila Amolo Odinga peke yake. Hatuendi kama Raila hajasema. Hatuwezi enda kama baba hajasema tuende maandamano. Wewe nani usema tuende? Wewe ni nani? Kalonzo akisema tuende maandamano, hatuendi.
si waanze huko, wakikuja ndio tuwajoin
Hatuendi. Kenya haitaki mtu mwoga. Kama wewe ni mwoga na uko Kenya, rudi kwa tumbo ya mama yako. Sasa hii Kenya, yani Kenya, mtu umelala njaa mchana, umelala njaa usiku.
mpaka wa manane, mpaka wa manane.
Umeenda kutafuta kazi, kazi niwache ongee kilikuwa nataka kuongea. Umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi yakuwa ni kazi. Serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hivi watoto wamefunga shuleni. Wakifungua karibu ya watoto nusu ya Kenya hawataenda shuleni. Sio kupenda kwa wazazi wao.
Hata hivi karibu walimu watagoma,
Ni bei ya gharama iko juu. Hata tukisema tunaweka kwa butu. Wacha ukweli ibaki ni ukweli.
hivi karibuni walimu wanaenda kugoma.
Sasa nasikia mabiso, sijui mapasta, sijui mabiso wanapanwa panwa wa mdomo.
Wale waliapisha yeye
Sio nyinyi mlisema Ruto ni mzuri.
walikuwa huko na manguo zao nyekundu
Ulikuwa na kampeni kwa kanisa yenu. Sasa mnajua ubaya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ulisema wewe ni hustler, deal hustler. Deal nao kabisa.
na ufinye
Na mimi najua unga ikipanda ijui UDA, ijui Azimio, ijui Independent, ijui Raila, ijui Ruto.
ijui Mpokot, ijui Masai
Inauma kila mtu. Sasa kuna wabunge wanasifu William Samoei Ruto. Na ukiangalia wabunge wote wanasifu William Samoei Ruto, kitu ya kwanza wajasoma.
ni madikteta, ni madikteta.
Wajasoma.
Ile wakati wa Moi
Kwa watu walikupigia kura wanaumia. Unaona kwa nyumba ya milioni ya milioni. Uangalie hao. Ikifika 2027 utarudi tena upigie kura. Kenya gani? Na bila Raila Amolo Odinga kwa ballot, inaambia free. Bila Raila Amolo Odinga kwa ballot. Ati mimi almost wana ni nitakupiga ngumi wewe.
hakuna Kenya, hakuna Kenya.
Atupange line ati William aende nyumbani. Hiyo ni ndoto ya mchana. Ndio Ruto aende nyumbani 2027. Inataka hesabu. Wakenya waungane. Angalia miaka zote nyote wanateseka. Maisha ni ngumu kwa kila mtu. Ulipiga kura au kupiga kura unaumia. Ulipiga Raila kura unaumia. Ulipigia William Samoei Ruto kura unaumia.
Mama mboga
Ati tukiongea wache ukweli bana, kuja ongea kitu kwanza biua.
nyumbani.
Wacha kuja ongea.